Nilipatia gavana onyo Jumamosi kwamba nitakuja hapa leo asubuhi saa hii kufungua choo, na nikampatia nafasi kwamba kama ako na nguvu ingine ambayo inashinda katiba ya Kenya, aje tukutane hapa na yeye leo asubuhi, mimi nifungue choo na yeye anizuie kufungua choo, alafu tuone ni nani atabahatika kufaulu.
Na analeta magumzi kila siku kuiba pesa zenye tumechanga hapa. Wanavunja vitu, wanaiba, wanasumbua huyu msichana, hana miguu, wanamwangusha, wanamfanyia matendo mabaya.
Sasa I have come to open the toilet kwa sababu watu wako na mkojo, watu wako na choo kwa mwili. Nimekuja kufungua, na kabla nifike alikuwa anafikiri mimi nakuja hapa kama mjinga. I am a law abiding public servant, siwezi kuja hapa na maringo. Kwa hivyo nilikuwa nimetuma wenye wanasimamia hii choo wakiongozwa na ndugu yetu Joseph Kinuthia katika mahakama, na mahakama ilikuwa imetoa court order ya kusema kwamba hii choo inastahili kufunguliwa. Sasa Barasa alipogundua namna hivyo, akajua kwamba ikiwa atalipa wale vijana amezoea kubeba kutoka Matuu, akileta hapa town, akipeleka kwa matanga kufuruka watu, alikuwa anafikiri ninakuja hapa na mpango ya kufurukana. Nimekuja hapa kisheria na court order yenye inasema kwamba hii choo lazima ifanye nini? Funguliwe. Sasa amekuwa mwerefu, leo asubuhi akakimbia katika mahakama tena. Mimi niko na court order ya High Court. Sasa ameenda katika Court of Appeal kusema kwamba ile order ya High Court ifutiliwe mbali ndio tusifungue. Lakini Mungu yuko. Court of Appeal imejua maneno ya choo ni maneno ya dharura, sio kitu yenye unaweza shikilia. Mundu nune ndishinyalo mundu ndoto mushinyu nyale. Tuliamua kwamba hii biashara tuachie wale wanyonge ambao wanaishi na vilema. Sasa wewe Barasa, kwa sababu hujui hii historia, umekuja hapa. Kuna mwanamume tauni hii anaitwa Eric Masafu mwenye anajiita chairman wa kambi Somali. Huyo Masafu nimefanya social check, wananchi wa Kakamega, Masafu ni ndugu yetu kutoka Bungoma, sio hapa Kakamega. Namba mbili, huyo Masafu ni ndugu ya bibi wa Fernandes Barasa. Sasa Barasa, wewe unataka utoe wanyonge uweke Eric Masafu mwenye hatoki Kakamega, anatoka Bungoma, na isitoshe yeye ni ndugu ya bibi yako. Governor, listen to me. You are not going to succeed. Kama walemavu watakuwa wameshindwa kuendeleza hii kazi, mtu mwingine ambaye anatoka Kakamega atapewa hiyo nafasi. But I'm comfortable that walemavu wataendelea kufanya hii kazi. Baluya Mirembe.